Orengo haja resign, ni maombi ya William Samoei Ruto na maombi ya Raila, Orengo akufe.
Inafanya kazi.
Maombi ya William Ruto na Raila Odinga, Orengo akufe.
Inafanya kazi. Inafanya kazi. Inafanya kazi.
Juu alikuwa ameambia ukweli. Nasikia? Lakini Mungu aliye juu, Mungu wa one term, Mungu wa Rigathi Gachagua, Mungu wa kusema ukweli, hata huo Orengo. Mungu ukitembea Kenya, wachana na James Aggrey Orengo, chukua Raila. Mungu tafadhali, chukua Raila, tuachie Orengo. Na kama kuna mtu wa kuongezea, chukua Gaucho. Mungu tafadhali, maombi yetu Kenya, tukicelebrate hii mpira ya Harambee Stars, tafadhali Mungu, mimi kama Jonte nimeomba, tafadhali wacha Orengo aishi mpaka 2032. Haikuwa makosa yake kwenda State House. Tafadhali Mungu, haikuwa makosa ya Orengo, ni kupenda pesa sana. Lakini Mungu, kupenda pesa si mbaya. Na as long as alitoa sadaka, lakini yeye hakutoa sadaka. William Ruto juu alijenga kanisa pale, kanisa huko State House. Orengo alipopewa pesa akatoa sadaka huko. Tafadhali Mungu, ukitembea Kenya, nimekuambia chukua Raila Amolo Odinga. Juu sisi wa Kenya, Raila hawezi enda mbinguni. Na nilisema jana, ukienda mbinguni upate Raila, toka.
Ndio.
Huko ni jehanamu.
Ndio. Ndio.
Juu Raila hata akienda jehanamu bado hajalala. Na amka ambie mapepo, mapepo huko na mashetani, kumekucha.
Uko na za.
Kumepambauka. Na ako jehanamu.
Baba. Haya.
Tafadhali Mungu, tumekuomba utuachie Orengo, tunampenda, our beloved governor, wacha aendelee kutuongoza, wacha aendelee kusema ukweli. Na Orengo ukipona, Orengo ukipona, usiende kwa Kasongo tena.
Ametumia SHA.
Orengo, na ukipona utuambie kama SHA inafanya. Juu Makarina alisema haifai. Na sasa Makarina ameokoka. Makarina ni mtu mzuri, anasema one term. Ukienda State House lazima ukuwe mgonjwa. So tunangojea Raila akuwe mgonjwa, je alienda State House. Hiyo ndio tunangojea. Jambo lingine.
Before malize, tunaona James Orengo.
Yeah. Yeah.